Mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa amesema mwalimu aliyejulikana kwa jina la Ngoitanile anayefundisha shule ya msingi Mwembetogwa iliyopo Mtila halmashauri ya mji wa Njombe aliyekamatwa na polisi kwa tuhuma za ukatili wa kuwaingiza vidole sehemu za siri watoto watano wa darasa la kwanza na la tatu na kuwaharibia usichana hajaanza leo vitendo hivyo, kwa kuwa wapo wanafunzi aliowafundisha wenye umri kama wake na kwa sasa wanakiri kufanyiwa vitendo hivyo. DC Kissa amebainisha haya wakati akizindua jukwaa la wadau wa ustawi wa mtoto mkoa wa Njombe kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo Anthony Mtaka, lililoandaliwa na shirika la Deloitte ambao wanatekeleza mradi wa kizazi hodari katika halmashauri sita za mkoa wa Njombe.
Nishukuru pia na nitambue mchango wa Deloitte wa shilingi milioni 38,370,000, fedha ambazo zimeingizwa kwenye akaunti ya mkoa mwezi huu wa 9 kwa ajili ya kuwezesha bima za afya ya jamii kwa kaya 1279 zenye watoto 2128. Hii itasaidia sana kaya hizo kuwa na uhakika wa matibabu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Sasa ndugu zangu, changamoto zimekuwa ni nyingi, wadau wamekuwa ni wengi, kila mtu anachangia la kwake, lakini hata na wale wasiotoa fedha kama viongozi wa dini wamekuwa wakiongea, wakiweza kusisitiza mambo kadha wa kadha katika jamii, ikiwemo kujiepusha na virusi vya ukimwi, ikiwemo masuala ya lishe, udumavu. Sasa ni vizuri hizo changamoto zote hizi tukaziweka kwenye kapu moja, tukaweka kwa vipaumbele ili tuweze kufika mwisho tuseme kwamba tumegraduate, kwamba tumehitimu hata kimoja. Hatujamaliza la ukimwi, tuko kwenye la udumavu. Hatujamaliza la udumavu, sasa hivi kuna wimbi kubwa linakuja la swala la ukatili wa kijinsia. Hatujamaliza la ukatili wa kijinsia, unasikia juzi mwalimu anafanyia ukatili watoto mbele ya darasa. Na huyo mwalimu napata taarifa, maana siwezi kuingilia mambo ya mahakamani, lakini kuna wanafunzi wa umri wangu mimi walishasomaga, wanasema mbona sisi tulifanyiwa. Mtu wa hivyo amekaa serikalini, yani mpaka wanafunzi wake ambao wamewafundisha ambao sasa hivi wamekuwa kama mimi wanakiri kabisa alikuwa anafanya. Wewe jamii ilikuwa wapi? Lakini leo leta miradi, leta jamii inayoshughulikia watoto, sijui, yani utakuta mataasisi hapa tukiyajaza. Amesema RMO tuna taasisi zaidi ya 300, sijui ni 200 katika mkoa wa Njombe. Ukitajua kwenye wilaya tu ya Njombe zinafika 100 na kitu. Kama tunakuwa hatucoordinate, ni kweli tutahangaika sana. Kila mtu anasema mimi nimefikia watu 1000, mimi nimefikia watu 50, ameachieve. Lakini je, hizo goals zinakuwa zimeunganishwa na jamii, zimeunganishwa na mahitaji ya jamii? Nilishai kusikia kuna mtu ana mradi wa lishe wa mahela mengi sana, sitataja kampuni, analima robo ekari, lakini ana fedha nyingi sana za wafadhili hapa hapa Njombe. Anaonesha namna ya lishe bora kuepukana na udumavu. Analima robo hekari kwenye kijiji hichi kimoja, lakini anaomba fedha kwamba atapeleka fedha Njombe tunaenda kuelimisha udumavu. Sasa hicho kijiji kimoja chenye robo hekari, mtu wa Makoo huko anafikiwa na hiyo elimu? Hafikiwi. Kwa hiyo unakuta mara nyingi, mtanisamee sana wadau, yani miradi yetu mingine inakuwa haina uhalisia, na ndio maana tunakosa yale matokeo halisi. Yaani watu wakipata ile taarifa kwamba Njombe kuna tukio hili, badala ya kuona huruma inakuwa ni fursa. Nasema uongo jamani? Inakuwa ni fursa. Watu wanajua kabisa kwamba tukienda Njombe tutapata per diem. Ndio maana mara nyingi sana tunapenda kujua kwamba hivi kwenye hii miradi tuone components, kwamba hii miradi mna component gani? Hela hizi zinakuja nyingi, humo ndani ni component ya nini? Yaani kwa maana mradi wa bilioni 1 ukifuatilia kwa undani unaweza kukuta kuelimisha, sijui kutoa msaada 5% tu.
Huku kwingine ni mafuta ya gari, posho, chakula, tisheti, kanga. Uongo jamani? Ndio maana unakuta kwamba matatizo yafanyeje? Hayaishi.
Watoto wawili wa darasa la kwanza na watoto watatu wa darasa la tatu. Baada ya kuwaleta wale watoto, tukawa tumempa taarifa kwamba hawa watoto imeonekana wanadhalilishwa kingono. Kwa hiyo tukafanya utaratibu wa kuwapeleka hospitali. Baada ya kwenda kuwapeleka hospitali, kweli daktari akatoa taarifa ya kwamba kweli hawa watoto imeonekana sehemu zao za siri wameingiliwa na kitu butu ambacho mtoto wa miaka 7 hana bikira kabisa na mtoto wa miaka 8 hao watatu hawana bikira. Baada ya hapo mwalimu mkuu akatupa ushirikiano mzuri, ikabidi sasa ifanyike taratibu, wale watoto wakaanza kuulizwa, ehe, nyie hivi nani anayefanya 1 2 3? Wakasema tuna mwalimu huyu ni mtu mzima, ana miaka karibu 60, anawafanyia vitendo vya uchafu, anawaingiza kidole sehemu zao za siri, hata darasani anakaa nao anawaingiza, wakati mwingine anawaita ofisini.